Naam, kama ambavyo tumesema shekhe alikuwa pia ni mtu wa kujishusha, kukaa na watoto wake, ni mzazi, ni mlezi pia, na alikuwa anapenda kusikiliza na upande wa watoto wake wanasema nini. Unakumbuka kisa gani katika miongoni mwa visa ambavyo vilitokea wakati shekhe akiwa ni kiongozi msikitini, kwa maana ya wale wazee wake? Kisa gani ambacho, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtu ambaye ulikuwa unampa sana furaha shekhe, ni kitu gani?
Allahumma salli ala Muhammad. Naam. Kuna kisa kilichotokea cha wazee wawili. Wazee wa msikitini kama tunavyofahamu, wazee ambao wanadumu misikitini mara nyingi huwa wanakuwa na tabia za kusimama au kusali sehemu ambapo atasali kila siku akiamini pale ni pasafi kwa ajili yake. Basi siku moja ikatokea maingiliano, imekimiwa swala, yule anayesimama pale safu ya kwanza kulia kuliani kwa shekhe, mtu wa pili akaenda akasimama mwenzake ambaye huwa si msimamaji wapo, yeye huwa anasimama kwa upande wa kushoto huku. Basi jambo lile lilizua mtafaruku mkubwa kwa wazee wale wawili, lakini bado shekhe alitumia nafasi yake. Nafahamu kwamba wazee watu wazima huwa kutokana na uzee au umri ukishakuwa, huwa inafika mahala mtu hata kuelewa kidogo, yani kujielewesha kidogo inakuwa ni ngumu sana. Kwa anabidi ashout na iwe kama kile kitu ni anxious, watu wote tukasisimka pale, wazee wamepandishiana kabisa. Basi shekhe aliwatuliza kuambia basi tuswali kwanza, maana ilikuwa imekimia swala pale. Tukaswali, tulivyomaliza kuswali, shekhe akakaa na wazee wake. Ehe, pametokea nini jamani? Ambia shekhe, huyu bwana kasimama sehemu yangu. Ambia kwani akisimama sehemu yako kuna ubaya? Hapana, huyu ana visa vyake. Haya, visa gani sasa? Yule aliyekwenda kuingia kwenye nafasi ya mwenzake alikuwa ni mzee Ramadhani Jumbe almarhum, Mungu amrehemu, na mzee Hussein Mapunda ndio alikuwa mwenye nafasi yake. Basi mzee Ramadhani Jumbe alizungumza kile kilichomfanya akamchokoze mwenzake kwamba shekhe huyu tulikwenda kuzika siku moja, kutokea msiba hapa kwetu hapa Mitunduruni, tukaenda tukazika. Baada ya kuzika, mzee Mapunda akapita upande wa kanisa la Roman baada ya pale makaburini, maana makaburi karibu na kanisa la Roma, akapita upande wa pili mpaka kule ambapo wameweka lile sanamu la Maria. Lakini mzee Ramadhani Jumbe kwa visa alimfuatilia mwenzake, akaenda akamfuatilia kwa taratibu mpaka akafika karibu na mlango wa kanisa. Yule akashangaa, akasema kidogo, akashangaa shangaa mzee Mapunda. Baada ya kuwa ameshangaa, yule mwenzake akasema tayari sasa nimepata cha kusema, sasa nitaenda kukisemea wapi? Ndio akaleta sasa hiyo tafrani pale katika makamu ya kuswali.
Sababu pale katika msikitini.
Basi palikuwa vurugu kubwa sana. Sisi kama watoto wakati huo ni vitoto vidogo vidogo, yani vijana wa miaka 13, 14, 15, tukizisubiria hikma za mwalimu. Lakini mashallah alitatua tatizo lile kwa wepesi kabisa. Ilikuwa kama hivi: ehe, mzee wewe kwa nini ulisimama kwenye nafasi ya mwenzako? Yule mzee Ramadhani Jumbe anamwambia shekhe huyu ni amerudi kwenye ukafiri. Maana mzee Hussein Mapunda rahimahumullah alikuwa ni mnasara, baadaye akasilimu na akakaa kwenye Uislamu miaka 32 mpaka kufa kwake.
Ndio.
Yani aliishi alivyoishi, lakini katika umri wake baada ya kusilimu alikuwa dhahirun mpaka miaka 32 unamkuta mauti yake. Basi mzee Ramadhani anamwambia shekhe, huyu kasharudi kwenye ukafiri wake. Akamwambia hapana. Mzee Mapunda akataka kusema, akaambiwa nyamaza kwanza, ngoja amalize. Mzee Ramadhani Jumbe akazungumza yote, ehe, wewe ulimwonaje kama amerudi kwenye Ukristo? Kwa nini alipitia kanisani asipitie huku? Maana kutoka Malaloni mpaka msikitini kwetu sisi ni pafupi zaidi kama kilomita 2 tu na nusu, lakini alikozunguka huyu bwana mkubwa Sheikh Hussein palikuwa ni kilomita ukijumlisha 6 mpaka kurudi hapa nyumbani. Basi pakapata shida kidogo. Akaambiwa, mzee Hussein, unasemaje bwana? Mwenzako ndo kasema hivi, wewe ulikuwa unasemaje?
Kwa nini ulipitia kanisani wewe mzee?
Ye yule mzee akajibu akasema kwa sauti yake ile, naye tumwenzi ni katika wenzi wana. Yeye alishauti moja kwa moja akisema, Sheikh, kwani huyu mimi huyu ananichukia sana.
Yule mzee Ramadhani Jumbe akasema, wewe ndio unanichukia zaidi. Akasema, sasa unataka nikupende kwa mimi nishakuwa mke wangu. Kwa hiyo pakaa kama hivi, msikiti ukacheka, watu wakarudi kwenye condition nzuri, shekhe naye akafurahi pale kwamba waumini wake wameshatoboa sasa. Basi ikawa jamani, ili liishe. Huyu bwana hajarudi kwenye unaswara kwa kupita tu kanisani, kwa kupita tu sio tatizo. Angekuwa ameingia hapo sawa, mgogoro ungekuwa mkubwa na tungeona akarudi kwenye ukafiri.
Ndiyo.
Lakini siku nyingine ukimwona mtu anapita karibu na mahala, basi usimhukumie kwa hivyo ambavyo unamuona. Basi ilikwenda kesi ikaisha vizuri. Walillahi alhamdu. Kwa machache tutaendelea na mengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.